I hope amelipa bill. Yes, ah babe, don't tell me umelipa bill.
Yes.
Oh my God.
Nimelipa, babe.
Si nilikwambia usilipe bill, nilikuwa naongea na simu hapo ushalipa.
No.
Sasa unajua unakaa ni kama umenioa, unakaa ni kama wewe ndio una win bread kwa hii relationship.
Babe, that's nothing. It's not a big deal.
Okay, sawa sawa.
But babe, I hope you are genuine, babe.
Yes. I'm so genuine with you.
Babe, I hope wewe si kama watu wengine, babe, wanataka kula tu pesa za babangu.
Ah, siwezi kula pesa za babako, but akiona kama mimi ni mzuri anipatie pesa, sina shida.
Unajua babe, unajua hata ex wangu, babe, alikuwa hapa hivi na akatubia pesa.
Haina ni mbaya hiyo, ni mbaya hiyo. Anyway, si uliniambia unataka kunipeleka kwa baba yako.
Yeah, babe.
Can we go and meet him today?
Sawa, twende, babe.
Twende. Na si mko na pesa?
Yeah, hata hizi apartments ni za baba yangu.
Eh. Ni za baba yako?
Yeah.
Eish, basi your father is a goon.
Agun?
Yes, tycoon. Tycoon wale watu wako na pesa mingi.
Ah, babe. Tycoon.
Oh. Let me tell you, babe. The way we have started like this. When I get money, I'll spoil you with your father's money. Oh, with my money, nikipata pesa nitakuspoil.
What? Babe, wewe. So, babe, welcome to our home.
Yes. Hapa ndio kwenu? Oh wow, it looks so handsome and adoring.
Yeah. Thank you.
Yes.
And meet my daddy.
Oh, huyu ndio babako.
Yeah.
Ni aje mzai? Kwa salama?
Babe, akinifanyisa kuambia hasikii na pia ongei.
Yes. Ah, oh, so ni kiwete.
Hapana babe, ni kiziwi.
Ah, oh, ah.
Yeah, anatumia sign language.
Oh.
Yeah.
Oh.
Babe, unafanya what are you trying to do?
Ah, najaribu kumwambia anaishi Risa. In sign language.
Anyway, ni sawa, acha niende delivery fulani hapa hivi nakuja.
Ah, sawa sawa. Ish, nipigia Austin Mwangi. Eh? Ah, wewe mzee wa Austin. Buda nakwambia nimekuja kukina mademu kuna pesa kama ufala bro. Ish, sasa hata sasa hapa kitu nitafanya na hata nikiona mzae ni kama wiki mbili tatu hivi atakufa alafu ataniachia mali. Eh, hata nimeshangaa sana kuona kuna mtoto mrembo na sura yake ni ngumu kama ngozi ya mamba. Hapa ni kama aligongea.
Babe, I'm here.
Oh. Yes, ah, umerudi.
Yeah.
Yes, I've been here bonding with my father here in law.
Okay.
Bonding with who?
Ala.
Bonding with who?
What's happening?
Ala, yani nimekuja hapa siku ya kwanza na muujiza ishafanyika hadi ashaongea. Oh, glory, glory to father and son.
Muujiza ni nini? Muujiza ni nini? Na nilikuambia huyu ukimchunguza ni mtu tu kwa after mali yetu.
Babe,
Kijana, nani
Yeah?
and the way I
amegongewa?
Eh?
trusted you.
Nani amegongewa?
Oh my God.
Usiwahi onekana hapa. Huyu anakaa mwizi.
My bad.
Toka hapa. Na anakaa mwizi.
Babe, na venye nilikutrust aki.
Don't trust such goons.
Umesema bwanako hakuji?
Wewe usijali, unaweza kaa for 2 weeks, just feel comfortable.
Eh, hapa nayo sijai kula rahisi hivi.
Yes, like my boy. Excuse me. My boy, you are cheating on me. I've been away for a short while.
Aki,
Just 2 years peke yake nimekuwa nikifanya kazi Kericho. Ndio unaamua kunicheat, hata kunicheat si shida. Unanicheat na kitu kama hii. Eh?
aki, aki, hapana, ni ukame, ni ukame.
Oh, ni ukame kama kuleta ni ukama.
Ai,
Eh? Mama boy.
fikiria watoto, fikiria watoto,
Mama boy. Mama boy, nafanya kazi, niko huko nje nafanya kazi, huko ndani unafanyiwa kazi. This is what I'll do, mama boy, sawa sawa. Nitatoka hapa hivi, I'll go. Hii nyumba nakuachia yote.
fikiria watoto, fikiria watoto.
Eh? Watoto watachungwa na huyu mtoto, sawa sawa?
Ui baba, ai!
No, just tell me ulitoka hapa hivi Friday ukienda kwa uncle yako, si ndio?
Si nilienda kwa anko yangu, nilishiba Westmead kakatika.
Alafu Monday unarudi kama una waist bead, so ni uncle yako mgani?
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini?
Hii relationship ni kama it works, hata unaona?
Pia mi naona si hata si break down, let us break up.
Let us break down.
Kila mtu aende tu.
Whichever the case. Cha basi mimi nitoke.
Nani alibai? Hakuna kitu yako kwa hii nyumba. Toka. Ati toka.
Yes, ndio kitu ya maana pekee naweza chukua kutoka hapa hivi.
Ni kitu ya maana lakini nani alinunua? Pesa zangu. Get out. Kijana, get out. Get out.
Najifanya hapa hivi. Na nisikupata kwa base yangu ya mtura yenye nilikuonyesha.
Sasa unajivunia kama mwanaume, bezi yangu ya mtura. Toka na hiyo bezi yako ya mtura. Toka. Bezi yangu ya mtura.
So manze guys, niko na chai, niko na chai. Tap tap the screen manze, tufike hata 70 ndio niweze kuaddress. Hii chai itapoa manze. Ah, no, tushafika 70 manze. So guys, huyo dem alinicheat tukaachana na yeye. Alikuwa amenicheat hadi na huyu msanii fulani upik madem kutoka kwa barabara, mnamjua huyu kuna nywele ya white. Akanicheat pia na mapoliticians. Manze, ah, kiasi kwanza naona Alex Mwakideu ananipigia simu, acha nifike kwa podcast.
Guys, pia mimi niko na ati nilisikia alikuwa TikTok live akisema nini ati mimi nimemcheat. Hizo podcast tutaenda bumper to bumper. Na mimi kwanza hadi niko na evidence hapa. Hata kwanza mamake mimi ndo namtumianga pesa za kunio, kijana anasema nini? Mimi ndo nimemweka hii town.
Kama nataka tea, mimi ndo niko na the real tea.
Welcome to the Chai Podcast. Na hapa hivi leo tuko na Mokaya mwenyewe. Unajua hapa hivi chai ilikuwa moto sana. We hosted your girlfriend.
Yes.
Na alituambia hapa vitu za kiajabu ati unawekwa.
Mimi ananiweka?
Mwanaume mzima anawekwa.
Hiyo ilikuwa hiyo, those are false allegations.
Eh, ni ukweli. Na hapa hivi tuko na M-Pesa messages hapa na tunaonyesha hapa wewe ndio unatu
Basi kama alikuwa ananiweka, haikuwa pesa yake, ilikuwa pesa ya baba.
wa baba.
Na if it means kutaja majina ya baba, nitawataja hapa hivi saa hii.
Usiendelee, achia hapo. Chai imeanza kuwa moto. Fanyaje director? Tuchezee hapo adverts za tushamba hapo hivyo kidogo kabla chai ipoe.
Yes.
Shikilia hapo hivyo. Hii chai ni ukweli ati unawekwa?
So excuse me, excuse me. My house, my rules. I want to give you a small story. Members order, order members. Kila mtu akae chini niwaambie story.
Hmm?
Huyu jamaa alihamia hapa, ako hapa third floor, house number 6.
House number 6.
Yes, ako hapa.
Na unajua nimeshangaa, nimeenda pale kwake. Ninapata nyumba iko empty mpaka nikafikiria ameibiwa vitu na namlipia nyumba 30,000.
Hapana, tulimhamisha, ako hapa ndani.
Oh, nyinyi ndio mlimhamisha.
Yes.
Asante mzee.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Wacha nimuone.
Sawa.
And excuse me, sinadhani nilita manyang'anya pekee kwa hii bashi yangu. Huyu mswa nduthi anafanya nini hapa?
Alikuwa ameleta delivery ya pombe.
Huyu ni mswa delivery ya pombe bro, unabaki hapa hivi. Hata kama wewe ni mswa nduthi bro, let me tell you one thing. You can't do this. That's funny, right? And sikieni, you know bro, hata ukiwa na helmet ukileta ujinga, if you play with me, na hiyo helmet yako, I'll take you to helmet. Anyways, that's, yeah, achana nayo. So, I want to tell you about my father. My babangu, you know, he has been coming to my place unannouncably. Anakuja na surprise visit. But you know what I did?
What?
Nilihama hiyo plot. Sasa akienda huko atapata Masai anaishi huko. Huyo mzee anakuja kusalimia comrade, ni mjinga si mjinga?
Ni mjinga.
5 6. Okay.
Kuna mjinga anabisha. Excuse me, why are you banging my door like that? We boys, mbona oh. Ama umekujia rent? Oh, let me see. Oh, kumbe sike. Nimeshangaa tu kuna caretaker na kambunge. Let me wash my hands again. Oh, ni Matiang'i. Matiang'i umekujia kura hapa hivi. Hapa sisi tunakula na hatuna kura. Na kama pia ni caretaker amekujia rent, I can call my father. Rent ya 700 ni kitu naweza niulizia. I can call my father nimwambie dad, weka rent ya 30K and then I pay your knee. Sawa kijana mdogo. Let me go back to my
Ni nini unafanya? Ni nini unafanya? Yeah?
Oh, no, that's oh, ni wewe.
Tuingie
No, no, twende tuongelee kwa hoteli.
hoteli gani? Tuingie hapa.
Nitakulipia chai for real.
Eh? Mokaya. Yaani ulifungua girls school. Nakupa 30,000 ulipe nyumba, unalipa 700 alafu ingine unatumia na wasichana.
Hi, handsome.
And some kill you there.
That si venye
So this is what you do.
ni AI.
This is what you do.
Oh my God, my bad.
Daktari, daktari.
Ala, what's going on here? Mweke kwa kitanda, mweke hapo, mweke hapo.
Please, doctor, doctor, please save my boyfriend.
What's happening?
Save my boyfriend.
Oh my gosh.
Baby, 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 baby.
What happened? What happened exactly? Alianguka tu hivyo. Alianguka?
Yes.
Oh my God.
Oh, baby.
This person not even breathing, eh? This person needs mouth to mouth. Okay.
Are you okay?
Ah, yeah.
Are you okay?
No. Naanza kuwa sawa.
Baby, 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 are you okay?
Tahitaji kupumua, I need the life supporting machine, eh? You'll be okay, don't worry. You'll be okay.
Excuse me.
Haya, just put your head down.
Excuse me, kwani niko wapi?
Are you in the hospital?
Hmm?
Uko hospitalini?
Kwani tumerudi corona na hizi mask? Excuse.
Ah.
Baby,
Wapi simu yangu?
Eka kitu.
No, wapi simu yangu kwanza?
babe.
Kijana, simu ni ya nini? Uko hospital, your life is we, you need to relax.
Kama niko hospitali, nipe password ya wifi basi, nipe password ya wifi.
You need to relax, yeah. Password ya Wi-Fi? No, hebu niulize.
Give me the
Babe,
You need to relax.
password of the wifi. Nipe.
please.
No, listen. You need to relax.
Hmm?
You're in critical condition. You need to relax. Ni sawa?
Ndio nakwambia aje nipe password ya wifi.
Sawa sawa. Gen Z, you can't.
Hata nikiangalia naona simu yangu iko 1%.
Your life is in danger.
I don't, and also my phone is in danger.
Young man, you need see, eh?
Iko 1%. Nani ako na type C?
No, you don't need a phone right now.
Type C. Nani ako na type C?
You're in the hospital.
Acha simu yangu siwezi lala kama
Ni unampea charger, bu leta hii. Leta hii wewe, young man.
Check, excuse me bwana hospitali.
Wewe, ni nini unataka?
Bwana hospitali. Siwezi lala kama simu yangu haijaingia moto.
Gen Z, you need to relax your
Basi kama ni kulala, acha nilale simu yangu ikichaji.
Even if you need the charger, the socket is supporting your life, the life supporting machine. Eh?
Oh, hiyo ndio socket pekee iko.
This is the only socket here.
Sawa sawa, toa hizi blada alafu mchaji simu yangu.
No, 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 no. Babe, babe, please.
Young man,
Your life
Hmm?
no, you have to choose.
is more important.
Either your phone dies or you.
Yaani vile nimekubeba 1 kilomita hivi.
Tuni kwanza, tuunde kwanza simu. Simu kwanza icharge ndio tunini.
Ah, wewe sasa hapana. Wewe security nitie hapo watchman.
No, simu yangu icharge.
No, babe, please, your life is important.
Wewe nishike weka hapo kando. Wewe lala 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 lala.
Babe,
Wewe
Oh,
babe, babe, your life
watchman.
uone.
is important. Babe, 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 please,
Wewe.
Yaani vile nimekubeba
your life is important.
Majembe.
1 kilomita hivi.
Majembe, majembe. Sijachelewa.
Wewe MOKAYA.
Yes.
Yaani niingia kwa ofisi yako unapata huko?
Eh.
What time do you supposed to report to work?
Hebu nikumbushe.
Ah, you're supposed to report to work at 8 a.m. Eh? And right now it's 11 a.m. Eh? You know, your father is losing a lot of respect because of you.
Oh.
Eh? You know, we cannot be operating like this.
Hebu kiasi kwanza, kiasi kwanza.
Ni sawa?
Hello, cab driver. I hope hujaenda mbali. Hebu nikujie. Eh, kufukuza kwambi toka. Sasa I guess boss, nimeresign hiyo kazi yenu, sawa?
Ah, MOKAYA, why do you want to resign? Unajua si kazi.
Ujue itaenda ilivyo upate siku moja umenishautia.
Ah, hapana, ingia ufanye kazi. Nilitaka tu ushike lines. Ni sawa?
Sawa. Majembe atapigwa na mbavu.
Eh, yes, MOKAYA.
Ah, yes boss.
Yaani bado uko TikTok. Abu kwa respectful, leka toa mguu hapo sawa. Nataka unifanyie hesabu mbio mbio, you know you're our accountant, eh?
Eh.
Fanyia hapo 16 plus 4 haraka haraka.
16 plus 4 kiasi haraka kiasi niulizie msema kweli. 16 plus plus plus.
4. Wewe. Are you using ChatGPT? Unatumia ChatGPT kwa hesabu kama hii?
Yes.
Nini shida yako wewe? Nilikwambia I told you to be serious with your work, eh? What is this you're starting?
Nilikwambia ukiendelea hivyo utashita. Fika siku unishautie na hata babangu hajai nishautia. Kazi yenu nimeresign.
Watati finally.
Oh my God. Oh my God. Tell me ulikuwa unakuja hapa hivi.
Vipi? Ni hapa nilikuwa nafika manze.
BN, I may acha nipige magoti.
Ni aje? Ah, usipige, usipige.
I'm such a big fan.
Iko tu saa naelewa.
I'm such a big fan.
Wewe ni fan wangu wala.
Nitapiga magoti. I'm your biggest fan. Mimi I was your 1 million follower.
Ukweli? Eh, manze.
Mimi ndio nilikufollow 1 million. Nimeunda hadi accounts tatu ndio nikufollow.
Eh, asante.
Acha nipige magoti.
Ah, usipige, usipige.
Acha ninapiga magoti mimi.
Ah, nafurahia, nimefurahia, nimefurahia. Usipige, nimefurahia.
Thank you, thank you. Tunasikia hata ni ngoma zako unasikiza?
Nasikiza manze.
Yes, nitakuuzia nini?
Ah, hata nime nice manze.
Eh.
Ninuzie tu nyanya manze.
Nyanya.
Eh, nyanya.
Chukua. Najua umezoea zile za majuu but chukua hiyo. Angalia hiyo, hii ni original.
Ah, hii imeiva.
Hii imetoka shambani. Hadi ukifinya ifinyiki, unasikia?
Hii nini yenyewe? Ah, wenyewe ni fan wangu.
Oh my, I'm such a big fan bro. Kwanza naonaga tu kipara yako hivi tu na nasikia tu vizuri. I'm such a big fan, yeah.
Wala. Ah, nimefurahia manze. Na sasa hii nyanya inaenda na dongapi bro?
Yes, sasa hiyo hapo ndio iko maneno.
Eh. Okay.
Yeah, so hiyo tunauza hivi. Nyanya moja
Ai, 10,000. 10,000 si kibanda, ulikuwa unaniuzia kibanda.
si kibanda na kuuzia nyanya. Nyanya yetu moja ni 10,000.
Ai.
Yeah, but sasa shida ni kwa hii 10,000 yangu kuna makosa nilifanya sijaweka hiyo dollar sign hapa mbele.
Yeah.
So ni $10,000.
Ai.
Yeah. I'm such a big fan. Umesikia hata cha nikimbie kwanza ati watati semi final, watatu penda quarter finals.
Oya, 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 Bien wa site bana jo.
Yeah.
Mzigo yako umeniachia hapo kwa hoteli bana, rada yako ni gani jo?
Ah, manze jo, nilikuwa napita hivi.
Kesho unataka kuingiaje site bila mzigo?
Ah, manze, iko tu fiti, iko fiti. Acha hata nidunge virago zangu.
Excuse me, si nilikuwa na expect akule kiasi kwanza. Si nilikuwa na expect akuletee nini hapa hivi mabitu, magitaa, piano, mabeats na maproducer.
Ah, hapana, hizi ni mimi ni wa site ndugu. Mimi hii ndio producer wangu, Band Bar, BN wa site.
Wewe ni Bien wa site?
Yeah.
Get out of my sight. Toka hapa.
Sa
Toka hapa. My friend, toka. Toka. Nimeshangaa hii jasho, toka bwana. Hii jasho ni ya mudhuru wa ndugu yangu, toka.
sawa, haina shida, umeamua yani hata
What the? Hadi unaniacha na kupigia magoti.